Ni mchongoma tu. Chama cha walimu nchini KNUT kimetaja hatua ya chama pinzani cha KUPPET kutia saini mkataba wa nyongeza ya mishahara ya walimu kwa usaliti. KNUT kadhalika inadai wapinzani wao wamekiuka sheria, kwani kunao mkataba ambao unatambua chama cha KNUT kama chama cha pekee chenye haki ya kutetea maslahi ya walimu nchini. Nikinukuu mkataba huo baina ya tume inayoajiri walimu nchini TSC na chama cha KNUT, yeyote atakayenuia kubadilisha makubaliano haya ya mwaka 1968 atapaswa kuandika barua ya kutoa ilani ya muda usiopungua miezi miwili. TSC na chama cha KNUT wanahitajika kuafikiana kuhusu mabadiliko hayo. Hata hivyo, maafisa wa chama pinzani cha KUPPET walitoa barua hii waliodai inahalalisha chama chao kuwatetea walimu wa Kenya. Hata hivyo, imedhihirika kuwa barua hii iliyoandikwa na tume ya TSC iliwasilisha tu azma ya tume hiyo kutambua KUPPET.
Even without a recognition agreement, this deal is for sure an official document. It has been passed by the Solicitor General on behalf of the Attorney General.
In purporting to accept salaries they have not participated in designing and negotiating, KUPPET officials are indulging in fraud, forgery and theft of intellectual property of KNUT officials.
Hivyo basi, KNUT inasisitiza kuwa mbele ya sheria hamna maafikiano yoyote ya nyongeza baina ya walimu na serikali.
KUPPET wanasema kubaliana iliyo kwa awamu tatu, tunawaambia wachane na hiyo deal ya awamu tatu, tunataka mishahara hiyo ilipe kwa awamu moja, kwa sababu wale wa civil service wanaipata mishahara hiyo sasa hivi. They are enjoying those salaries at now as we speak.
Majali yanashikilia msimamo wa awali wa walimu kwamba nyongeza itakayotolewa na serikali ilipwe kuanzia mwezi huu na ifanywe kwa awamu moja.
Kwa nini walimu waambie wangoje kwa miaka mitatu ndio kufikia kiwango cha wale wengine? Na wale wengine miaka mitatu watakuwa wamebaki wakibaki time, hawataongezewa.
Takwa la tatu ni kwamba kiwango cha juu cha mishahara ya walimu wa ngazi za P2, P1, 84 na 83 kiongezwe, la sivyo.
Kwa hivyo kutakuwa kuna disparity ama kutakuwa mishahara hailingani wakati wote. Kwa hivyo tunataka ifikapo tarehe 19, kama hatujapata, tutaenda mgomo walimu wote wa Kenya.
Kwa sasa chama cha KNUT kimeipa serikali juma hili kufanya mazungumzo kabla ilani yao ya siku 7 kuisha hapo Jumatatu na mgomo kuanza rasmi. Ansoi, KTN Leo.